Yes, mtazamaji wa FocusBar TV, mimi naitwa Focus na hii ni FocusBar TV. Leo bado tuko Shanzu, Shanzu Law Court, ile sehemu ambayo mchungaji anakuja kufanyiwa kusomewa mashtaka yake, na bahati nzuri tumepatana na baadhi ya watu ambao wamekuwa washiriki katika kanisa lake ambao wameshafanyiwa maombi na mchungaji Pastor Ezekiel, na kwa maneno yake mwenyewe amesema ameshapata muujiza, mtoto wake alikuwa hajisikii vizuri na sasa hivi anaendelea vizuri. Kwanza jitambulishe, wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Joseph Musyoka.
Joseph Musyoka.
Nimetoka Nairobi jana kuja kushuhudia kwamba yale yanasemwa kwa media mengine si kweli, kwa sababu mimi nimehangaika kwa muda mrefu. Huyu mtoto alizaliwa na shida na hivi sasa tunaongea kutoka last year mpaka saa hii amekuwa yani ameimprove, anatembea, akuwa anatembea, anaongea, hakuwa anaongea.
Naam. Huyu mtoto ni kuzaliwa, alizaliwa hivyo?
Alizaliwa hivyo Fumwani 2018 date 28 alizaliwa hivyo. Sasa kutoka wakati huo mpaka last year mwezi wa 9 ndio sisi tumeona mabadiliko. Ametembea Tanzania akitafuta matibabu. Hii hospitali ameenda Mathare, ameenda Thika, Kenyatta pia ameenda Rehema pale Uhai akitafuta matibabu.
Ngoja. Mtoto wako umesha kumpeleka hadi Tanzania kwa ajili ya kutafuta matibabu?
Matibabu. Na
Tanzania ulienda kwa maombezi ama ulienda kwa hospitali?
hospitali St. Thomas pale soko kuu, mimi nikitafuta matibabu hapo. Sasa baada ya hayo yote, last year mwezi wa 9 nilikuja kwa Ezekiel. Huyu mtoto hakuwa na nguvu, alikuwa anasimama na kiti, lakini kwa saa hii hata watu wanauliza umepea mtoto nini, ameimprove, ndio anatembea mzuri, ijapokuwa hajakuwa strong vile, lakini anatembea.
Labda tu kuelewesha watu. Mtoto sasa ako na miaka mingapi?
Sasa ako na miaka 5.
Miaka 5.
Miaka 5.
Na alizaliwa hivyo ama ilikuwaje kwaje? Aliugua baada ya kuzaliwa ama alizaliwa vizuri kabisa?
Kuzaliwa alizaliwa vizuri, lakini shida ikatokezea tu baada ya miezi 3.
Baada ya miezi mitatu.
Ukimwangalia akae chini, njoo amekaa chini akiwa na miaka 3. Kukaa chini sasa
Kukaa kwa ile ya mtoto ile venye mtoto anatakiwa akae baada ya miezi fulani ile.
Yeye mwenyewe anjatambaa. Hajawahi tambaa hivi eti atambaa atoke hapa aende pale. Hajawahi tambaa. Lakini hayo yote nimeyaona kwa Ezekiel, kuona mtoto yangu anaitana baba, na ijapokuwa tamuki yote, lakini anatamka, nasikia anaitana baba.
So mwanzoni kutambaa alikuwa hawezi akatambaa, haezi akaongea.
Sasa baada ya kusunguka hiyo yote, mimi nimepona last year.
Last year ndio mtoto alianza kupona.
Last year ndio alianza kuongea na akapata nguvu ya kutembea
Ilikuwa mwezi gani hiyo?
mwezi wa 9.
Mwezi ya 9.
Yeah. Ndio tulikuja huku Shanzu.
Yo, ya, wakati bado wako Shanzu.
Wakati alikuwa Shanzu. Wakati tulikuja huko, sisi wote tulipona, hata mimi mwenyewe nilipona.
Pia na ulikuwa ni unaugua?
Mimi nilikunywa dawa kutoka 08 mpaka tuseme last year ndio nimeacha mandawa. I think niko na kadi hapa ya kudhibitisha ya kwamba nilikuwa mgonjwa. Tangu
Naona hii kadi yako umewekwa kama you are mentally disabled.
yeah.
So umekuwa na matatizo ya kiakili.
Yeah.
Kwa muda gani?
Kwa kutoka zero, tuseme ni kama kusaliwa tu.
Tangia uzaliwe.
Kutoka kusaliwa. Lakini tangu nikuja kwa Ezekiel, mimi mwenyewe nimepona. Situmii dawa. Niko hivi, niko fresh. Tangu nikuja kwa Ezekiel.
Before uje ulikuwa lazima utumie dawa kila siku ndo at least ukue vizuri kiakili.
Kila siku. I'm Tiprim, hata ukienda niko na record hospitali, ya? Mimi naongea ile kitu niko na ushahidi, ya? Ukitoka hapa twende na wewe hospitali, utakuta faili yangu, faili namba yangu, na niko naye hapa hapa sasa hivi faili namba. Ukitaka hiyo utashughulika.
Lakini tangia umefanyia maombi
Nimepona. Ndawa.
leo kama leo umeona umekuja. Kwanza Umesema unaishi Nairobi ama ni mkazi wa Mombasa?
Mimi naishi Nairobi.
Ulifika lini Mombasa?
Mombasa nilifika jana.
Jana.
Nataka kusema hivi, sana sana upande wa serikali, kama ina sanitize makanisa, isanitize kutoka kichwa mpaka kwa mguu. Kwa mfano, kuna wahubiri na sitawataja, huwa wanahubiri kwa TV na tunajua vile wanasemanga, na hiyo sio mzuri. Tukitoka hapo tukuja kwa waimbaji, mtu anaanza na gospel, anarudi anamalizia na mugithi. Sasa mimi kama ni hiyo, kama ni makosa serikali ifunge hiyo. Ukitoka hapo kwa kanisa unakuta mama anapaa trouser na kwa praise and worship. Hiyo naye kanisa ifunge. Ndio hii injili isimame kwa haki. Kwa sababu inauma sana kuona Ezekiel amefungiwa na mambo ya uongo. Inauma sana. Inauma.
Na mtazamaji wa FocusBar TV, ndugu yetu hapa ameongea ukweli wake na hali ambayo yeye kama yeye anasema kwamba amefaidika kutokana na ministry hii ya Pastor Ezekiel, na amesema kwamba kama ni haki, anataka haki itendeke kupitia mahakama na aone kwamba mtumishi wa Mungu anapata haki yake, anaendelea huduma, kwa sababu ukweli ni kwamba kuna watu wamekuwa wakibenefit kutokana na huduma yake. Labda jambo lolote ambalo ungetaka kuongea la mwisho.
Mimi ningependa kuambia Ezekiel hivi. Ezekiel mali ujue ya kwamba kama ulikuwa unahubiria watu milioni 5, uko na kazi ya kufanya. Tarajia kuhubiria watu milioni 30. Mahali ukiwa.
No.
Nimesema.
Yes. Jina langu ni Focus na siku zote tunasema kwamba tunakuletea habari za kiukweli kutoka mashinani, kutoka kwa vyanzo vya habari. Huyu ni mtu mzima, ukiona mtu mzima analia, kweli kuna mahali kagusika. Kwa hivyo baki na sisi, tuendelee kujuza mengi na ya muhimu ambayo unatakiwa kujua.